Naomba mtanipatia mimi huchukua 1 hour na kitu, so 1 hour na 30 minutes itakuwa iko salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona ni about 8 past 12. So tunaanza siku ya leo. Mungu anataka tujifunze neno ambalo linasema "Is there anything too hard for the Lord?" Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Is there anything too hard for the Lord? Yaani kunalo chochote ama jambo gumu mbele ya Mungu?
Kuna.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kunalo jambo lolote gumu mbele ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui ni ngumu ama gumu, but I think ni gumu. Bwana asifiwe.
Yeah.
Hakuna gumu kwako
Yesu,
hakuna gumu kwako. Ulitembea?
Ulitembea juu ya maji. Yesu, hakuna gumu kwako.
Hakuna gumu kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Biblia inasema kwamba vile umesikia huyu mwimbaji aliimba, kweli alitembea juu ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na vile mnavyojua, huwezi tembea juu ya maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si rahisi, tunatembea tu hivi mguu haiendi chini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anayetembea juu ya hewa anatembea tu ni yeye mwenyewe, na atakaye kufanya utembee ni yeye. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. So hakuna kitu ngumu kwake. Bwana asifiwe. Hata Peter wakati alimuona alisema kama Mungu ni wewe, basi na mimi nimfanye nini? Nitembee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akatembea yeye mwenyewe. Is there anything too hard for the Lord? Is there anything too hard for the Lord?
No.
Kunalo kitu chochote, kunalo jambo lolote ambalo ni gumu mbele ya Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Nataka kwa utangulizi tuende katika kitabu cha Mwanzo, Genesis, Mwanzo mlango wa 18 mstari wake tuanzie mstari wa 10.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na kabla tujasoma hapa, ni wakati ambapo Abrahamu alitembelewa na marafiki fulani.
Malaika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na hawa marafiki hawakuwa watu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Hata ingawa tumeona kwamba Abrahamu anawaalika, anawaambia kuja muoshe miguu ndio mkaweze kufanya nini?
Amen. La mkate.
Mkaweze kukaa niwatengenezee kitoweo. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaona hawa watu ambao si wa kawaida wanakula chakula kwa Abrahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi kwamba hata malaika wakikuja kwako ukiwapea chakula watakula tu ama namna gani?
Yes.
Eh? Ama wako malaika?
Amen. Kwa malaika.
Walikuwa malaika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikuwa wametumwa na Mungu na walikuwa na ujumbe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baada ya Abrahamu kuwapatia chakula, Biblia inasema walikuwa wameketi chini ya mti kama sijasahau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Abrahamu akawapatia chakula, wakiendelea kukula. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio Mungu akamuuliza, mke wako yuko wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na asubuhi niwaambia kwamba wakati Mungu anakuuliza kitu, si eti ajui. He knows. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine unaweza mwambia wewe unajua. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kamwambia ako kwa nyumba, of course walikuwa wanajua ako kwa nyumba. Bwana asifiwe. Hapo ndio nataka tuanzie mstari wa 10. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wa 10 inasema hivi, 18. Kisha Bwana akasema, naomba nianzie mstari wa 9 ama nianze mstari wa 7. Kisha Abrahamu akakimbia kwenda kwenye kundi, akachagua ndama mzuri laini na akamupa mtumishi ambaye alihakikisha kumtayarisha. Kisha akaleta jibini, maziwa na nyama ya yule ndama aliyoandaliwa, akaviweka mbele ya wageni. Bwana Yesu asifiwe. Walipokuwa wakila, alisimama karibu nao chini ya mti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alisimama akiwaangalia wakikula chini ya mti.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo hawakuwa kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakamuuliza, yuko wapi Sara mkeo? Mstari wa 10. Kisha Bwana akasema, hakika nitakurudia. Bwana Yesu asifiwe. Hakika nitakurudia tena majira kama haya mwakani, na Sara mkeo atakuwa ana mwana. Bwana Yesu asifiwe. Taki kwenda ndani, mnajua kwamba Sara hakuwa na mtoto, lakini alikuwa ameambiwa na Mungu yeye atakuwa ni mama ama Abrahamu atakuwa ni baba ya kizazi ambacho ni kikubwa sana. Mungu alisema kwamba nitakubariki mpaka yani uzao wako utakuwa kama nyota wa mbinguni ama mchanga wa bahari. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ilikuwa ni miaka mingi sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So mstari wa umefika wapi? Mstari wa 10 akasema hakika nitakurudia majira kama haya, atakuwa na mwana. Sara alikuwa akiwasikiliza kwenye ingilio la hema. Ha? Alikuwa anachungulia tu akiwasikiliza wanazungumza nini. Bwana asifiwe.
Amen.
Labda wakati waliuliza mkeo Sara yuko wapi, akawa makini, akaenda kuwasikiza, mbona wameniita, wameniitia nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Lililokuwa nyuma yake. Abrahamu na Sara walikuwa wazee tena waliosogea miaka, naye Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Bwana asifiwe.
Amen.
Hivyo Sara akacheka kimoyomoyo. Bwana Yesu asifiwe. Ile kucheka tu unasema na hii miaka yangu yote mimi nitakuwa na mwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi kwamba Sara alikuwa amefika mahali amekata tamaa, kwa sababu walikuwa wameambiwa mtapata mtoto, na Mungu akasema si huyu wa kichakazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema mtoto wenu. Lakini Sara, Biblia hapa inasema alicheka kimoyomoyo alipokuwa akiwaza, baada ya mimi kuwa mkongwe hivi na bwana wangu amezeeka, je, nitaweza kufurahia jambo hili? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati ambapo Mungu anakuongelea ama anakuongeresha. Wakati mwingine unaona kwamba hili jambo ni gumu, huenda lisitokee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anakuambia mambo fulani, unaona kama hayawezi yakatokea katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ujue kwamba hakuna jambo gumu mbele za Bwana. Tuendelee kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Bwana akamwambia Abrahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alikuwa ananena kupitia kwa wale malaika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akamwambia Abrahamu, kwa nini Sara amecheka na kusema? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio nikwambia kwamba Mungu akikuuliza kitu anajua. Maana Sara hakuwa katika hicho kikao, lakini alikuwa nyumbani akacheka, Mungu akamuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu zingine unaweza kuwa unafanya unafikiria Mungu hakuoni, lakini Mungu anaona mpaka chini ya dunia. Bwana asifiwe.
Amen.
Kweli nitazaa mtoto nami sasa ni mzee. Je, kuna jambo lolote gumu lisilowezekana kwa Bwana? Yaani kuna, is there anything too hard for the Lord ambacho Mungu hawezi akatenda? Bwana Yesu asifiwe. Yeye mwenyewe kama alitembea juu ya maji, Bwana asifiwe. Haleluya. Kama alifanya mapigo 10 pale Misri, kama alifanya ishara pale Misri, kama alifanya maji ya bahari ya Shamu ikawawanyika, Bwana Yesu asifiwe. Kama alisimamisha maji ya mto Yordani, is there anything ambaye hawezi akafanya kwa yule ambaye umekata tamaa? Kuna jambo lolote ambalo Mungu hawezi akafanya? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umefika mahali mpaka ukasema mimi maisha yangu yamefika mwisho. Bwana asifiwe. Hapo ndio Mungu anaingia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu wakati mwingine anakuchanga katika dakika yako ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wazungu wanasema 11th hour. Bwana asifiwe. Hapo umekata tamaa, Bwana asifiwe.
Amen.
Maana tunaona Sara alikuwa amekata tamaa, hatujui Abrahamu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini alikuwa amekata tamaa. Ukisoma Biblia mzuri, hata Abrahamu wakati mwingine alikuwa amekata tamaa. Bwana asifiwe. Wakati Mungu alikuwa anamwambia nitakubariki, alikuwa anafikiria ni mtoto wa kijakazi. Bwana asifiwe. Na Mungu akafafanua akasema, sitakubariki kupitia kwa huyu. Huyu nitambariki kivyake, lakini mtoto ambaye nitakayekupatia ndiye atakayetimisha hili neno kwamba kizazi chako kitakuwa kama nyota wa mbinguni.
Amen.
Bwana asifiwe. So uliyekata tamaa, Biblia inasema kwamba je, kuna jambo lolote gumu lisilowezekana kwa Bwana?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akaendelea mbele akamwambia hivi, nitakurudia mwakani majira kama haya, naye Sara atakuwa na mwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hakuna lolote ambalo ni gumu mbele za Mwenyezi Mungu.
Amen.
Hakuna lolote ambalo ni gumu mbele ya Mungu wa Israeli. Hakuna lolote ambalo ni gumu mbele ya Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen.
Hakuna lolote mbele ya Roho Mtakatifu ambalo ni gumu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi ni mambo gani umeona katika maisha yako. Haijalishi Mungu alisema nini. Asubuhi nimewasomea kutoka kitabu cha Habakuk. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mlango wa 2 mstari wa 3. Mungu anasema hili jambo halitatuiri. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Halitachelewa, lakini wakati wangu, in my season, basi nitalifanya na litakuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usifike mahali ambapo umekata tamaa. Aliye juu mbinguni, ambayo Biblia inasema kutoka kitabu cha Isaya 68 kama sijakosea. Bwana Yesu asifiwe. 68 ama 66. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ameketi katika kiti chake cha enzi na nyayo zake zinagusa dunia hii. Yeye achelewi kukubariki. Achelewi kukubariki hata kidogo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini anangojea wakati wake ufike, si wako.
Amen.
Wakati wake wa kukubariki ufike. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Ooh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wana wa Israeli wakati waliambiwa kwamba watatoka katika nchi ya Misri wakienda katika nchi ya Kanani, Bwana Yesu asifiwe, walikuwa nafikiria ni safari ya rahisi rahisi hivi. Bwana asifiwe. Hivi wangeambiwa kwamba hii safari inachukua miaka 40, hawangetoka katika ile safari. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hawangetoka katika ile safari. Hata wewe Mungu akikwambia nitakubariki mwaka gani kutoka saizi, basi na wokovu utauacha. Bwana Yesu asifiwe. Utaacha wokovu, hiyo miaka ikikaribia umrudie Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anajua wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kitu ambayo tunatakikana kuwa tujue kwamba Mungu yuko mbinguni.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na hakuna chochote ambacho ni kigumu mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Nataka tuangalie katika kitabu cha Yeremia. Yeremia ama Yeremia mlango wa 32, mlango wa 32 tutasoma 17 na tusome 27. Yeremia 32 mstari wa 17 na tutasoma 27. Biblia inasema hivi kwa Kiingereza: Ah God, ah Lord God, behold, you've made the heaven and the earth. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
By your great power and strength and stretched out arm, and there is nothing too hard for you. There is nothing too hard. Yaani, ee Bwana Mwenyezi, umeumba mbingu na nchi kwa uwezo wako mkuu, kwa uwezo wako mkuu na kwa mkono ulionyooshwa. Hakuna jambo lililo gumu usiloliweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna jambo lililo gumu usiloliweza. Haya maneno Aliingia wakati Mungu alikuwa ananena na Samueli, Bwana Yesu na Yeremia, samahani, na Yeremia kwamba imefika wakati ambapo wana wa Israeli watatolewa katika nchi yao na watapelekwa katika nchi ya Babylon. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mfalme Nebukadneza alikuwa ametayarishwa kwa sababu ya haya mambo. Bwana asifiwe. Na ukisoma kutoka hapo juu, Biblia inasema kwamba alikuwa ameambiwa Yeremia anunue shamba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini sijasikia mzuri ni ilikuwa ya nini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini uende hapo juu usome hayo mambo yote. Bwana asifiwe. Na Yeremia anapoambiwa haya maneno, bado alikuwa amewekwa korokoroni. Bwana asifiwe.
Amen.
Alikuwa gerezani na alikuwa amelindwa na walinzi. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye kingi wa Yuda, mfalme wa Yuda, alikuwa amemfunga kwa sababu ya kutabiri hili neno kwamba Israeli watashikwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapa anamwabudu Bwana, anamwambia kwamba hakuna kitu chochote usiloweza. Wewe ni muumba wa mbingu, wewe ni muumba wa nchi, wewe ni muumba wa kila kitu kilicho na uhai na kisicho na uhai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna jambo lolote wanadamu. Hivyo ndivyo nataka tujue siku ya leo. Roho Mtakatifu anasema kwamba hakuna jambo lolote litakalomshinda Mungu.
Amen.
Mtu asilale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
There is nothing too hard for the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Tulisema last week kwamba shetani ndiye anakuletea usingizi. Vitu zingine lazima ukatae. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ikikuja unakataa, na nikakwambia kwamba basa wetu anasema ukisikia usingizi uko huru. Bwana Yesu asifiwe. Enda pale nje chinyooshe kidogo na urudi ndani. Bwana asifiwe. Ama muweke hiyo full. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So hakuna chochote ambacho ni gumu mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 27 inasema, "Behold, I am the Lord, the God of all flesh. Is anything too hard for me?" Bado anarudia. Bwana Yesu asifiwe. Bado anarudia. Bwana asifiwe. Maana wakati Yeremia ameambiwa haya maneno na akaambia Israeli na akaambia mfalme, waliyapuuza, wakamshika, wakamweka ndani. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Wakaona alitawezekana wakati mwingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Eti Kenya itolewe hapa, ishikwe, ipelekwe kwa kingdom mwingine, tuwe chini ya mamlaka fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. 27 kwa Kiswahili inasema namna gani? Tuanzie 26 inasema, ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia likusema, mimi ndimi Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Bwana Yesu asifiwe. Je, kuna jambo lolote lililo gumu nisiloliweza? Yaani kuna chochote, anasema kuna chochote ambacho ni gumu yeye asiloweza? Kwa mawazo yako na mafikira yako, kwa njia zako. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini ambayo unatarajia Mungu akatende? Bwana asifiwe. Anakuuliza siku ya leo, is there anything too hard for the Lord? Bwana asifiwe. Ulipokuwa mgonjwa ukamwomba Mungu ukapona. Bwana Yesu asifiwe. Ulipokuwa unahitaji kitu fulani ukamwomba na akakupatia. Bwana Yesu asifiwe. Hata kile akukupatia haimaanishi alishindwa ama hawezi. Yeye ni muweza na anaweza yote. Bwana Yesu asifiwe. Tujitie moyo siku ya leo kwamba hakuna chochote ambacho Mungu hawezi katika maisha haya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anaposema there is nothing too hard for me. Haleluya. Hakuna jambo lolote ambalo nisiloweza ama nisiloliweza. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anaweza kila kitu, lakini kuna mambo fulani hata wewe anataka uwe nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio ukaweze kulindwa na Mungu. Mungu anawalinda walio wake. Mungu anawalinda wasiomchukia. Yes, analinda watu wote. Bwana asifiwe. Lakini yeyote ambaye anampenda, Yeye anamlinda kila mahali anaenda. So kuna mambo fulani unatakikana uwe nayo, kama vile asubuhi tumesema, lazima uendelee kuwa na tumaini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima uendelee kumtegemea na uendelee kufanya mema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So you need to always believe and trust in God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa haya yote, kwa hilo jambo kutokea ambalo wewe mwenyewe unamtumainia Bwana, lazima uwe na tumaini kila wakati. You must always believe in him. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And trust in him. These two things zinaenda pamoja kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie katika kitabu cha Proverbs, Mithali. Bwana Yesu asifiwe. Turudi hapo nyuma tu kidogo mahali tulikuwa. Ni nyuma ama ni mbele? Ni nyuma.
Amen.
Kitabu cha Mithali, Proverbs chapter 3. Proverbs chapter 3. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuanzie mstari wa tatu, mstari wa tano. The Bible says in English, trust in the Lord with all your heart and lean not to your own understanding. Verse 6. In all your ways acknowledge him and he shall direct your paths. Bwana Yesu asifiwe. Yani trust him. In Swahili it says, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usisitegemee akili zako mwenyewe. Mstari wa 6 inasema, katika njia zako zote mkiri yeye, naye atakunyoosha ama atayanyoosha mapito yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika njia zako zote ukamtumaini yeye, ukamkiri yeye, confess him in every moment. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu kitu anataka kutoka kwako before afanye hilo jambo. Bwana asifiwe. Hata Abrahamu ambayo tumemsoma, Biblia inasema Abrahamu ni baba wa taifa. Bwana Yesu asifiwe, wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Abrahamu alikuwa ni mtu wa imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna wakati alimkosea Mungu. Hata wakati ameambiwa kwamba wewe utakuwa na kizazi chako kitakuwa kama nyota za mbinguni, ama wakati Mungu alimwambia nitakubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa miaka sijui 75. Bwana asifiwe.
Amen.
Anakuja kuona baraka sijui miaka 100. Bwana asifiwe. Haleluya. Inasema huu wakati kati ya hii mwaka wa kwanza mpaka 25 bado alikuwa anatembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alitembea na Mungu mpaka wakati Mungu amempatia hii baraka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwenyewe tena akamjaribu na baraka. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu akamwambia nataka sasa uende unitolee, hivi kwamba wakati utakapobarikiwa, wakati utakapofika umepata hiyo baraka, Mungu anaweza kukwambia tena nitolee. Bwana asifiwe. Yes, Mungu huwa anakuambia. Wakati mwingine Mungu anakubariki na fedha. Bwana Yesu asifiwe. Na tumeona hiyo.
Amen.
Mungu anakubariki na pesa, alafu Mungu anakuambia nitolee hiyo pesa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Mungu anakuambia nipe yote. Peleka kwa madhabahu. Sasa imekuwa yako, unakataa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alimtest ama alimjaribu, alimpea mtihani Abrahamu baada ya kupata Isaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamwambia nenda ukamtoe kama sacrifice. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma Biblia, Mungu alisisitiza sana, akamwambia mambo matatu ama manne. Anamwambia nenda ukanitolee mwana wako Isaac, the only one. Na Mungu anarudia the only one. Bwana Yesu asifiwe, ambaye unayempenda. Bwana asifiwe. Mungu alimwekea yote, yani kumweka kwa mawazo kwamba huyu, this is the only child and this is the child that you love so much. Lakini Abrahamu hakuuliza swali. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni yule alikuwa anajua kwamba Mungu amepeana na Mungu akitaka kuchukua anachukua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuuliza swali. Alienda mpaka ikafika anamchinja mwanake. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Ninamaanisha nini kwa kwenda mbele ya hapo?
Utakapobarikiwa mpendwa, usiwe na mkono birika. Bwana Yesu asifiwe. Zile birika za kitambo, siku hizi ni thermos. Ukimwaga unamwaga yote. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mnasielewa. Sisi tulikuwa nayo nyumbani. Mimi nililea nayo hawa, walikuwa nakunywa chai sana. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa kubwa, giant kama ile mnaita giant thermos. Bwana Yesu asifiwe. But ilikuwanga hivi. Sio kama watoto wa siku hizi mnajua hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ukianza kuchota chai kitambo chai kikombe. Si thermos ya siku hizi unamwaga. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu anasema atakapokubariki mkono wako nawe ukaunyooshe. Usiwe ni mkono wa birika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekubariki na pesa na anakuambia nipe 10%. Umepewa 10 million. Give me 10% of 10 million.
Moto niongezee hii, niongezee hii
Is 1 million kama sijakosea. Ama namna gani? 1 million unaiangalia imekuwa kubwa sana. Wakati Mungu amekubariki unaona kama niki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Abrahamu hakuzuia chochote wapendwa. Acha niingie hapo kwa Abrahamu kidogo. Abrahamu hakuzuia chochote. Mtoto hivi ambaye anampenda. Wakiwa njiani, Biblia inasema, wakiwa njiani wakienda, Biblia inasema kwamba mtoto alikuwa anamuuliza, "Hey daddy, tuko na kuni, tuko na kisu, lakini kila ambacho tunaenda kuchinja tupeane kama sacrifice kiko wapi?" Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nafikiri Abrahamu alikuwa analia, lakini analia ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Akijua kwamba ungejua wewe ndiye kitoweo siku ya leo, basi ungekuwa na mimi. Bwana asifiwe. Na Abrahamu akafanya mtoto, akabeba kuni za kwenda kumchoma yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Abrahamu alikuwa anajua wewe nitakumaliza. Hata waisi mimi sikuwa na mtoto, nimepewa, alafu Mungu anasema nipee. Bwana asifiwe.
Amen.
Hivi kwamba dunia hii chochote uko nacho si chako. Bwana asifiwe. Mungu akikuamuru kwamba peana, na wewe peana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kama huu, niendelee mbele kidogo. Wakati kama huu uko na biashara ama uko na kazi. Kazi yako mshahara ni 50,000. Bwana asifiwe.
Amen.
Tithe ambayo unaitoa mzuri ama ni 10,000. Kutoa shilingi ngapi? 10,000 tithe ni pesa ngapi?
Wa
100.
1,000.
Eh?
1,000.
1000.
Ah.
Ukitoa 1000 unaona kama kisi kitu. Na sasa uko jangwani unamlilia Mungu. Mungu anasema itakapofika that season ambayo naichagua mimi mwenyewe nitakubariki. Na itafika huo wakati Mungu amekubariki badala ya 10,000 Mungu amekupatia 10 million ama 100 million.
Ui. Samaneni.
Kanisa ya Philadelphia ni mabati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Niseme ama niache? Kanisa ya Philadelphia ni mabati. 100 million. How much are you supposed to give us a tithe?
10 million.
10 million. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimenunua shamba na tunaanza kujenga msingi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapofika hapo, Mungu anapokupatia, unaangalia hapo unasema hii milioni 10 nipatie mchungaji. Haiwezekani. Mtumishi mmoja akasema, alikuwa anahubiri, akasema alihubiria mtu apate kitu, akapata biashara ikainuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hivyo ndivyo alihama kanisa. And let me tell you, sometimes hatubarikiwe kwa sababu ya mawazo yetu. Sijui niseme machafu ama niseme nini. Bwana asifiwe.
Amen.
Because God knows you. God knows me. Bwana asifiwe.
Amen.
By the time mtakubariki utahama. Huyu mtu alihama church. Lakini Biblia inasema kwamba, sio Biblia, wanadamu wanasema kwamba milima ndiyo haikutani, lakini watu hukutana.
Wanadamu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Baada ya muda fulani wakitembea, huyu mtu kanisa yake ilikuwa River Road. Akitembea sasa CBD. Central Business District. Huko hakuna wizi hivi hivi.
Maaskari raia wamejaa pale. Akapata mtu amejaza magold kwa vidole, machains ni gold. Akamwambia, "Hey, ulienda wapi?" Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
As you can see, nilibarikiwa sana. Na siwezi kuja pale River Road, which is very true. Akienda na hizo vitu River Road utakatwa kidole. Bwana Yesu asifiwe na siende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akamwambia basi kanisa yako iko kama CBD. I don't know kama alimwambia hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi kwamba alipata pesa mingi, badala ya angerudi ya hiyo kanisa aendelee kupeana tithe na kanisa nayo iinuke, amehama ameenda kwingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Ameanguka mtihani kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Ameanguka.
So Abrahamu anapoambiwa nitolee mtoto, hakuuliza swali.
Amen.
Lakini kama mzazi lazima aliumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliumia ndani. Nataka niwatayarishe. Ipo siku ambayo utabarikiwa. Maisha yako hayataendelea the way it is hivyo mpaka mwisho.
Amen.
Ukimwamini Mungu, ipo siku Mungu atakubariki.
Woo.
Lakini anapokubariki, kumbuka kutoa tithe.
Amen. Eh.
Saizi ukipata shilingi 100 unatoa shilingi 10, very faithful.
Amina.
Ukipata 1000 unatoa 100, very faithful. Hivi kwamba Mungu atakutrust na milioni 20. Every month you are getting 20 million.
Hey.
You need to bring 2 million to this altar.
2 million.
2 million. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini inapofika hapo unaanza kusema pastor hana gari, nikitoa 2 milioni imemtosha gari. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema toeni, acha kuangalia inaenda wapi. Yeye akiitumia vibaya, shauri yake.
Amen.
Kuna vile nayo tithe inatumika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na yeye ukimpea hiyo 10 million, na yeye atatoa 1 million, na yeye ataituma mahali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, wacha niwaambie, I'm diverting but niko kwa hili bado. Wacha niwaambie. Na sitaki ninyamazie hili. Toeni zaka na sadaka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio mkaweze kubarikiwa. Kuna wakati kitambo tulifanya, hata nikifungua hapa ndio ya kwanza. Why giving to God is important. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unafanya kazi, give your tithe. Unafanya biashara, hesabu faida. Usitoe, yule ambaye unafanya biashara, usitoe biashara na ya capital. You can only give nini tithe ya capital wakati unaanza. Bwana asifiwe.
Amen.
But unapoingia kwa biashara, it's only Mungu anataka kwa ile 10% of what? Of the faida, profit. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuwe waaminifu. So wakati utakapoendelea kungoja Mungu, Mungu akiangalia zaidi ya giving anakutiki. Mungu akiangalia zaidi ya righteousness anatiki. Mungu akiangalia zaidi zote anatiki.
Amen.
Isije ikawa kuna moja ambayo itakupiga chenga nje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuwe watu waaminifu. Labda Mungu anakujaribu. Ukitoa tu hiyo 1 million anasema nitakuongezea ingine. Our God is a faithful God. And that's why anatuambia na sisi tuwe waaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ilikuwa inapitia. Inasema katika njia zako zote mkiri yeye. Confess him every moment. Mahali popote unatembea. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu yeye aachi kutulinda sisi. Wakati mwingine tunakuwa mahali lakini tunasahau Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama uko ndani ya gari, lakini wewe umemsahau kidogo tu, yeye ako na wewe. Bwana asifiwe. Yaani pale ndani ya gari mkiri tu. Kumkiri Mungu ni nini? Mawazo yako. Unajua mimi natembea niko na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikifanya kazi niko na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikienda mahali niko na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikipanda gari na ndege na nini niko na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mahali uko na mkiri tu, unasema Bwana ndiyo ngome yangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye kimbilio langu, sitapungukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata nitembee katika maji hayatanisomba. Bwana Yesu asifiwe. Nitembee katika moto, moto Hauwezi ukaniramba au ukanichoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizo ndizo njia za kumkiri yeye. Confess your God in wherever that you are. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo inamaanisha.
Amen.
Niendelee 7 kidogo, inasema hivi: usiwe mwenye hekima machoni pako mwenyewe. Haleluya. Eti sasa wewe uko na hekima yako ambayo itatokana kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Lakini nasema namna gani hapo chini? Mche Bwana ukajiepushe na uovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
When you know that there is nothing too hard for the Lord, basi uovu lazima upige teke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapojua kwamba hakuna lolote ambalo ni gumu mbele za Bwana, uovu lazima uache. Bwana Yesu asifiwe. Na uovu iko mingi sana, lakini sisi wanadamu tunaangalia ile mambo kubwa kubwa, hii ndogo ndogo tunafanya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna dhambi ndogo na kubwa mbele ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dhambi zote ni dhambi. Haleluya. Hakuna small dhambi ama little ama whatever. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Hata ndiyo hiyo chini, sikuwa najua kama iko hapo. Hebu soma mstari wa 9. Inasema, mheshimu Bwana kwa mali zako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Nishayasema. Mnajua malimbuko ni nini?
First fruit.
Eh?
First fruit.
Eh?
First fruit.
First fruit. Nasaka ni tithe.
Tithe.
So wakati mwingine hata first fruit huwa tunasahau. Soma Biblia mzuri. Haleluya. Soma Biblia mzuri. Wakati watu walikuwa wanapata kitu, yale mazao ya kwanza yalikuwa yanapelekwa mbele za Mungu. Sisi ni tulikuwa wa Catholic. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa inafika wakati tunapeleka mazao ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Hata huyu mama atakwambia nilikuwa naenda SDA.
Masamba.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu wakati alikuwa anatoa yale mazao tukisha nini kwa shamba anayapeleka. Bwana Yesu asifiwe. Unabeba unapeleka, lakini pale nyumbani ulikuwa unayabeba kama ni mahindi. Eh? Ulikuwa tunabeba na tunaenda tukiimba, tunayaleta kwa madhabahu. Eh? Sisi tunajifanya tumeokoka but we don't do it. Zile makanisa tuna criticize, they are not hawaokoki. Wao ndio wanalifuata neno. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunaenda mbele, tunaimba Bwana upoke, Bwana upoke, zawadi twaleta mazao ya mashamba.
Upoke zawadi twaleta ya mashamba, zawadi twaleta.
Bwana Yesu asifiwe. Hata Mungu atakosa aje kufurahia. Haleluya. Umeleta malimbuko mbele zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha nisiendelee hapo. Twende, do not lose hope. Katika haya mambo unapojua kwamba Mungu hakuna jambo lolote ambalo lisilo mshinda. Usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe sukumana tu mpaka mwisho. Ipo siku Mungu ambaye itafika kwamba Mungu atakubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Don't lose hope, but focus onto him. Him and him alone. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utapatana na milima njiani, utapatana na mambo mengi njiani, shetani atakujaribu, majaribu yatakuwa mengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu anasema usikate tamaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anasema nini?
Usikate tamaa.
Usikate tamaa, don't lose hope. Nataka tusome katika kitabu cha Ayubu. Ayubu. Nitaenda haraka hata kama niliwaambia nitamaliza wana hawa. Nimebakisha tu 1 2. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende katika kitabu cha Ayubu. Ayubu iko nyuma ya Zaburi. Mlango wa 11 mstari wake ni wa 17.
Tuone Ayubu anasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Kiingereza inasema, and your age shall be clearer than the noonday. You shall shine forth, you shall be as the morning. Kuna mahali ambapo tumesoma, nimesema Ayubu, Job 11 17.
17.
Oh, si bwana, nimesema 17. 11 17 to 19. And it says 18. And you shall be secure because there is hope. In the Lord there is hope. Yeah, you shall dig about you. Yeah, you shall dig about you, yes, and you shall take your rest in safety. Also, you shall lie down, and none shall make you afraid. Yeah, men shall make sweet of you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani nasema maisha yako yatang'aa kuliko adhuhuri. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya nani haya yatang'aa?
La Mungu mwenyewe.
Huh?
Kristo.
Wewe ni mwenye haki, hata ingawa unapitia mambo mingi, Mungu anasema kwamba maisha yako yatang'aa. Ni kwa nini? Ni kwa sababu umeamua kumtumaini Mungu. Umeamua kutembea katika njia zake. Njia zako umempatia yeye. Kila kitu Mungu anataka unampatia. Bwana Yesu asifiwe. So Biblia inasema kwamba maisha yako yatang'aa kuliko nini? Adhuhuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maisha yako yatang'aa kuliko adhuhuri. Nalo giza litakuwa kama alfajiri. Alfajiri ni saa ngapi? Morning.
Asubuhi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani giza lako litakuwa kama asubuhi. Bwana asifiwe. Hautaona chochote kwa sababu unatembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Umemtumainia Mungu. Chochote ambacho kinapita mbele zako unasema kwamba hakuna jambo lolote mbele ya Mungu ambalo ni gumu. Bwana Yesu asifiwe. Whatever comes on your way, whether it's hard or trouble, sufferings, persecution, so what? Umebaki mbele za Mungu unasema hakuna jambo lolote lisilo gumu mbele za Bwana. Hivyo ndivyo wale watu wa zamani ambao walimtumainia Mungu. Hivyo ndivyo kina Abrahamu waliishi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivyo ndivyo mitume wa Mungu waliishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba hakuna chochote ambacho Mungu hawezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wa giza atafanya itakuwa kama asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani itakuwa kama ni baraka. Itakuwa kama ni hakuna chochote. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni wale ambao wanamtumainia Bwana.
Amen.
Mungu amenena na wewe, kuna kitu ambacho nitafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeuliza swali ni lini? Mungu anakuambia endelea kutenda mema, endelea kunitegemea, endelea kunikimbilia, endelea kuniabudu, endelea kunihimidi. Bwana Yesu asifiwe. Unamuuliza Mungu mpaka lini? Anakuambia endelea kuniabudu. Bwana Yesu asifiwe. Neno ukimuuliza ni lini, anasema endelea kutenda mema.
Amen.
Mimi mwenyewe, Mungu anasema mimi mwenyewe ndiye najua ni siku gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
He knows ni siku gani, si mimi najua. Bwana asifiwe. Kuna mambo mengi ambayo tunayaombea, lakini anasema yeye ndiye peke yake anajua. Lakini anakuambia siku ya leo, do not lose hope, but keep on focusing on to him, the author and finisher of our faith. Bwana Yesu asifiwe. Tusikate tamaa wapendwa. Kukata tamaa ni kama ni kifo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale mitume wa Yesu ambao nimesema hawakukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. In fact, mara ya kwanza kwanza Peter na Yohana, kama sitakosea, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walipojaribiwa mara ya kwanza, walitoka pale wakifurahi, wakisema na sisi tumeingia katika mateso ya Yesu Kristo. Nani anajua hiyo verse? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jaribio la kwanza sijui ilikuwa gani. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Acts, alikuwa ni Peter na Yohana kama sijakosea. Bwana Yesu asifiwe. Walifurahi wakasema na sisi tumeingia katika mateso ambayo Yesu alisema.
Bwana Yesu asifiwe. Tumehesabiwa haki katika mateso. Bwana asifiwe. Haleluya. Wewe ni mateso gani umeingia ukafurahi ukasema nimehesabiwa haki katika mateso? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama ni kukata tamaa. Tusikate tamaa katika maisha. Kukata tamaa ni kama ni kifo. Usikate tamaa. Wewe ni mzazi. Usikate tamaa katika watoto wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Usikate tamaa katika familia yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea kuomba. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata Mungu akikwambia ni kesho na kuchukua, omba. Usikate tamaa. Wakati mwingine unasema watoto hawana karo, watoto hawana lolote. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema usikate tamaa. Atafanya giza liwe kama asubuhi.
Amen.
Atayageuza mambo. Bwana Yesu asifiwe. He will turn around everything ambayo ni ngumu kuwa rahisi. Because he's a God of what? Impossibilities. He makes the impossibilities possible. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wa 18 inasema utakuwa salama, utakuwa salama kwa kuwa lipo tumaini. Na Biblia inasema, inaposema lipo tumaini, tumaini ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Remember what the Bible says from the book of Jeremiah 29 verse 11. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The plans that I have for you is the plans which gives you hope in the future. Bwana Yesu asifiwe. Ni mipango ambayo inakupa tumaini katika siku za usoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na hivi ndivyo anarudia hapa akisema, utatazama pande zote za kupumzika kwa salama, utalala wala hakuna atakaye kuogofya. Bwana asifiwe. Yaani inasema utalala lakini hakuna atakayefanya nini? Kuogofya. Wengi watajipendekeza kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hizi siku zaja. Bwana asifiwe. Na si mbali sana, siko karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Jangwani haikaangi kila wakati. Not unless umemkataa Mungu. Not unless umekataa kufuata njia zake. Not unless njia zako umejificha ficha, badala usiweke wazi mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jangwani ni kupita tu. Bwana asifiwe. Inakuwa ni mapito tu ya muda kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Muda kidogo tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu tunafika jangwani, tunamfanya Mungu kama hajui chochote. Tunamkejeli, tunamsahau, tunalalamika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sasa hapo tunakuwa kama wana wa Israeli. Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema lipo tumaini na tumaini ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ha? Lipo tumaini na tumaini ni Mungu. Hakuna mtumaini lingine ambalo tuko nayo. Ndio maana wakati tunapoomba unasema
Wewe ndio ulikuwa unataka maji. Shika.
kumbe hizi vitu tulikuwa zimejaa. Asubuhi tumekuja tumepata zimejaa hapa.
Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. So tumaini liko ndani ya Bwana. Tuendelee kusoma. Tumemaliza hiyo. Do not let fear engulf you. Kitu ambayo unapojua kwamba hakuna jambo lolote ambalo ni gumu mbele za Bwana na unalingojea ile Mungu ambaye amekwambia. In fact, the first thing that you need to do, do not fear. Usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope chochote. Nishawaambia mara mingi hapa kwamba unapoogopa unampatia shetani nafasi. Shetani anaingia na uoga kwanza. Akitaka kukujaribu anaingia na uoga. Bwana Yesu asifiwe. Unapoogopa anaingia ndani. Bwana asifiwe.
Anaweza kuja kwa njia nyingi sana kwa kukuogofya wewe. Ndio maana hapa nimesema kwamba do not fear, do not let fear engulf you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
In the book of 2 Timothy 1:7, mnajua inasema nini? For God has not given us the spirit of fear, but of power and love and of sound mind.
Sound mind.
Bwana Yesu asifiwe. Yeye atatupatia roho ambayo ni ya uoga. Sisi ni majasiri, wajasiri. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni shujaa. Bwana Yesu asifiwe. Hatutakikani kuogopa hata kidogo, liwe liwalo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Mungu ametupatia mambo mingi sana kutoka kwa Biblia ya kutuonyesha kwamba sisi tumepewa mamlaka na nguvu. Unatembea ukijua kwamba Mungu yuko na wewe. Haleluya. And at the same time Mungu amesema sisi ni miungu. Bwana Yesu asifiwe. And you can imagine miungu inaweza fanya kazi gani? Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini sisi wenyewe ni miungu, tunaogopa miungu mingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Hivi leo mchawi akikuja kwambie wewe siku tatu umeenda. Bwana asifiwe. Badala uombe unaingiza uoga, unaanza kulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu amesema siku tatu wewe hauko. Na si eti ana nini anamaanisha. Na shetani anakufanya ujue kwamba huyu akisema linatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anakukumbusha alisema fulani akaenda, alisema fulani akaenda. Bwana asifiwe.
Amen.
In this situation, what do you do?
Na kuomba na kusali.
Unajikumbusha kitu moja.
Na kuomba.
Yeye amejifanya miungu na mimi ni miungu. I'm a god with a small g. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So wakati unapojua kwamba mimi ni Mungu with small m, Bwana Yesu asifiwe, unarudi kwa Mungu mkuu, unanena kwa kimamlaka, kwa mamlaka ya Yesu Kristo, kwamba chochote ambacho wametenda kikaweze kuisha na kitakufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sisi tunaogopa. Unapompatia shetani uoga, basi hiyo ndio itafika siku yako ya mwisho. Let me tell you, na hakika utakufa. My people perish for lack of what? Knowledge. Hakika utakufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utakufa. Kuna wakati ambapo I think it's a preacher ambaye alikuwa na ubiri na akapeana huu mfano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukijua kwamba uoga ni mbaya na kutoomba. Bwana Yesu asifiwe. Akasema huyu mwanamke alikuwa mjamzito. Bwana asifiwe. So wakati alikuwa mjamzito, huyu mwanamke akaota usiku. Sijui aliota kwamba mtu amemkata tumbo akatoa mtoto. I don't understand vizuri, lakini ilikuwa kama hiyo, ama mtoto amekufa ama nini. Bwana asifiwe. Kuamka asubuhi, I think alishare na mume wake. So they did notice my people perish for lack of what?
Knowledge.
Knowledge. Asubuhi hivi ikifika sijui ni saa 2 saa 3 anaenda kuchota maji hapo nje. Akasikia tumbo sijui what has happened, akasilai. Kukimbizwa hospitali, mtoto ameenda. Haleluya. Mtoto alichukuliwa usiku kwa ndoto, lakini alikuwa na uwezo wa kumrudisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ndio maana mkisikia ukiota mambo fulani, amuka na uombe. Mungu hutumia ndoto na shetani huibia wanadamu kwa ndoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani huibia wanadamu kwa ndoto. Bwana asifiwe. Enyewe tunajua hakuna lolote ambalo ni gumu mbele za Mungu, lakini mambo mengine Mungu amekupea uwezo. Bwana asifiwe, ya kunena.
Amen.
Ndio maana amekualau kuona ndoto ni nini shetani amepanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Walipoteza mtoto, hata karibu wangepoteza hata mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. The way God does not sleep, the devil does not sleep. Halali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halali.
Vile Mungu halali, shetani naye anajifanya halali. Sisi tuking'orota, Mungu anatuangalia. And at the same time shetani anapanga mipango yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So wakati unapoamuka, badala ya kuogopa, nenda direct kwa maombi. Kemea, nena na utaharibu mipango yao. Hakika ukifunguliwa macho utaona hiyo kitu ilikuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeota kwamba ulikuwa uende safari, umegongwa na gari. Yaani ile inamaanisha ni kwamba wanadamu, usichukulie ndoto yoyote hivi hivi. Shetani anakutafuta usiku na mchana. Wewe anataka kukufanya uwe kitoweo chake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakutafuta usiku na mchana. Kwa ndoto, kwa magonjwa, kwa nini? Magonjwa mengine unarushiwa usiku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaota huko kwa sherehe ambayo you even don't know ni sherehe gani. Unakula sawasawa. Kumbe umeingizwa magonjwa. Bwana asifiwe. Unaamuka unasema we, ningeendelea kidogo ndio nishibe. Na umewekewa magonjwa. Amuka tu hivi, anza kuomba. Tapika ile chakula. Pastor alitufundisha hapa, kwa labda kwa wale mko. Omba kabisa, tapika, nasema natapika, natapika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusiwe wapumbavu, sisi ni miungu. Bwana asifiwe.
Amen.
So do not let fear engulf you. Nataka tusome katika kitabu cha Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati 31. Kumbukumbu la Torati ambayo ni Deuteronomy. Kumbukumbu la Torati 31, 31. Kumaliza na maliza sasa. Siendi 31 ndio naenda kumaliza 1 hour. 31, tusome mstari wa 6. Bwana asifiwe.
Mm.
Mstari wa 6 inasema, be strong and of good courage. Fear not, nor be afraid of them. For the Lord your God, he it is that does go with you. He will not fail you nor forsake you. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi akakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Inasema hivi wapendwa, katika jina la Yesu, kuweni imara na moyo wa ushujaa. Bwana Yesu asifiwe. Msiogope wala msifadhaike. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Yoshua alikuwa anaambia, Mungu alikuwa ananena haya maneno. Bwana Yesu asifiwe. Msifadhaike kwa sababu yao, kwa kuwa Bwana Mungu wenu anakwenda pamoja nanyi, kamwe hatawaacha wala hatawatupa ninyi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lolote ambalo unafanya, whatever that you do, wherever that you are, know that God is with you.
Amen.
So usipatie uoga ruhusa hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani anapopisha hodi ya kukuogofya wewe, usimruhusu. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana anataka akumalize. Usimwachilie aingie katika nyumba yako ama kwa watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana anataka aingie aiharibu. Bwana asifiwe. Kazi yake wapendwa ni kuharibu. Kazi ya ibilisi ni kuharibu. Usimruhusu hata dakika moja hivi aingie katika nyumba yako. Usimruhusu aingie katika maisha yako kwa njia ya uoga. Bwana asifiwe. Mungu anasema ako na wewe, anatembea na wewe, anakuangalia wewe. Usiwe na hofu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni wana wa Israeli walikuwa wanaambiwa maneno haya. Bwana asifiwe. Alafu mwende mwandike Isaiah 41:10. Mnajua hiyo inasema nini? Hiyo hatuendi kusoma, mnaielewa. Bwana asifiwe. Hallelujah. Isaiah 41:10. Bwana Yesu asifiwe. The last one. Sasa katika haya mambo yote, unajua kwamba Mungu Hakuna kitu chochote ambacho kinamshinda Mungu. Hakuna lolote ambalo asiloliweza yeye. Kwa haya mambo yote umeambiwa unataka kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Umetakikana ufanye nini katika kungojea labda msaada wako? Labda kuna vile Mungu amenena na wewe. Na nadhani yeyote ambaye ameokoka kuna vile Mungu amezungumza na wewe.
Nitakuona baadaye.
There is something God has said in your life. Bwana Yesu asifiwe, kwamba atakitenda. Bwana asifiwe. Na kama hujui, basi nenda uwe karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiwa karibu na rafiki yako utajua anamaanisha nini. Bwana Yesu asifiwe. Even the whereabouts utajua. Hivyo ndivyo inamaanisha ukiwa karibu na Mungu utayajua mawazo ya Mungu. Utayajua mafikira ya Mungu. Utaona kama vile Mungu anaona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utafikiria kama yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na utayawaza kama yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
So ukimkaribia zaidi, Mungu atakuwa anaongea na wewe. Mtakuwa marafiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukienda kuomba anakuongoza njia za kuomba. Bwana asifiwe. Naweza kuwa umeenda kuombea jambo fulani, lakini yeye anakuongoza kwa njia zake. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So kumalizia, nataka tuangalie Genesis 28 verse 15. Hiyo ndio ya mwisho wapendwa. Genesis 28. Mwanzo 28. Mstari wake ni wa 15. Mwanzo 28. Mstari wake ni wa 15. Haleluya. Ni maneno ambayo nadhani Mungu alikuwa anaongea na Yakobo. Nasema hivi: and behold, I am with you. Mungu anakuambia nikimalizia. The Lord is telling you to this moment that he is with you and will keep you in all places wherever you go, and I will bring you again into this land. Alikuwa anaambia Yakobo. Hii ni land gani alikuwa anamwambia? Land of Canaan.
Canaan.
Bwana Yesu asifiwe.
Canaan.
Hallelujah. Because God knew, ama God knows, walikuwa waende katika the land of Egypt. So at the end of the day aliwaambia, you will come back to this land, and wherever that you go, I will be with you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And God is telling you this morning, God is telling us that He will be with us no matter where we go to, no matter what we do, He is still with us. The only thing that you need to do is to trust and believe in Him.
Amen.
Inaendelea kusema, inasema, for I will not leave you. God will not leave you this morning, this moment, King of glory, until I have done that which I have spoken to you.
Amen.
This is what I wanted. Until I have done that which I have spoken to you. Sikiza ya Kiswahili vile inasema. Mstari wa 15. Inasema hivi: niko pamoja nawe, nami nitakulinda kila uendako. Basi usibabaike. Haleluya. Usibabaike. Vile Yesu alisema msibabaike mioyoni mwenu. Nimeenda kuandalia makao na I will back, I will come again. Kila uendako, na nitakurudisha katika nchi hii. Sitakuacha mpaka nitakapofanya hayo niliyokuahidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapoendelea kumtegemea Mungu, amesema sitakuacha mpaka nilitende lile ambalo nilikuahidi. Ni neno limesema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Lakini Mungu hakuambii ni lini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hakuna jambo ambalo ni gumu mbele zake. Bwana asifiwe.
Amen.
Amesema I will not leave you mpaka ile siku nimelitenda lile ambalo nimekuahidi. Mungu amekuahidi nini siku ya leo? Ni nini wakati unapoenda kwa Mungu unamwambia Mungu, uliniahidi hili, Litatendeka lini? Jibu liko hapa. Anasema, wapendwa, sitawaacha, sitakuacha mpaka ile siku
Amen.
nitalitenda. Nitatembea na wewe. Usiulize Mungu ni lini. Endelea kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie Mungu, uliniahidi. Haleluya.
Amen.
Yakobo hakurudi katika hii nchi akiwa hai, lakini watoto wake wajukuu na vitukuu huko nyuma walirudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mungu anaposema neno anaanza mipango ya kulitimiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anapomwambia kwamba Yakobo alianza mipango ya Yakobo kuhama kwenda katika nchi ya Misri. Yeye na familia yake yote walikuwa watu sijui ni 69 ama 79.
70.
79.
70.
70. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Watu 70. Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda katika nchi ya Misri. Nini iliwafanya waende pale? Mungu alifanya mipango Misri kuwe na chakula. Yusufu akaenda kuandalia, na hapa katika nchi ya Canaan kukawa na kiangazi. Yusuf aliwaandalia pale. Bwana asifiwe. Mungu anakuambia mpendwa, usiwe na shaka, usibabaike, usiwe na hofu. Lile Mungu alisema atakutendea, hakika atatenda katika wakati ulio wake.
Amen.
Do not lose hope.
Amen.
Baada ya miaka 400 na kitu, sijui na 30, wana wa Israeli ndio wanakumbukwa tena. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kwa nini nimetaja hivyo? Usimuulize Mungu ni lini. But God knows. Kile Mungu anataka, endelea kumtumaini, endelea kufanya mazuri, endelea kumwabudu, endelea kumsujudu, endelea kumuinua, endelea kuwa mwaminifu kwa mambo ya Mungu.
Amen.
Na hakika atayatenda. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine ambayo nitakwambia, usikate tamaa katika maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiinue mikono useme sasa, Mungu, ninaona mahali ambapo nimefika imekuwa ni mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Usikate tamaa. The Lord who spoke to you will finish whatever that he started. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
He has to finish. Sisi wenyewe ndio tunamfanya Mungu asimalize. Haleluya. And even sometimes sisi wenyewe ndio tunafanya Mungu hiyo kitu iwe delayed. Bwana, kwa sababu gani? Tunaenda mbele tukirudi nyuma. Tunaenda mbele tukirudi nyuma. Bwana asifiwe. Tunakuwa kama watermelon, tunasimama hapa na hapa. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema God does not need such a people. Hawapendi watu ambao si baridi, watu ambao si warm.
Moto.
Bwana Yesu asifiwe. So katika hii hali, as long as you know who is your God na amesema nini, at the end of the day atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Atatenda. Na ndio maana nilitaka hii ya mwisho, until I will not leave you until I have done that which I have spoken to you. When did God spoke to you? What was all about? Eh? Alisema nini kwako? Bwana Yesu asifiwe. How many prophecies have you received? I will do this, I will do this, I will do this. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bado Mungu anakuangalia. Ukisimama sawasawa na yeye atatimiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiposimama sawasawa itadelay. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, na tusimame katika jina la Yesu.